Wanayo. Shirikisho hola, FA hola, Ngao ya Jamii hola.
Kwa hiyo mnaka
Ligi kuu tunakaa masaa 4.
kwa kila kombe alilokosa na saa lake.
Kila kombe walokosa na sare. Kombe la ligi kuu lisali moja, FA lisali moja, Ngao ya Jamii lisali, au tuweke na tuweke masaa 5. Tuna lile nini ile la South ile. Tuna Toyota ile unaiweka patu.
Sasa lile si wenyewe hajashiriki.
Sawa, hajashiriki kutokana na ubovu wao wa kikosi. Ukitaka kujua timu yako bora, jitahidi uweke kikosi kishindane na Yanga. Hata wewe kikosi chako ni kibaya, unasema mimi nina kikosi.
Lakini JS unajua wana mfungaji bora ujue.
Nani? Magoli ya penalti 11. Nani mfungaji bora? Ana magoli ya penalti karibu 11, ananiambia mfungaji bora. Mfungaji bora hupi bro? Ule Mzize mzawa yule. Yaani bila figisu figisu. Yule mtoto ndo mfungaji bora. Mzawa wa Tanzania, Mzize ndo mfungaji bora wetu sisi. Na kiatu tutachanga tutampa. Watu wa Yanga tunajua changa kiatu tunampa Mzize.
Au sio? Ngoja tukupumzishe.
Nipumzishe kidogo, unajua ukiwa bingwa utakiwa watu afu na mwendo ule. Unalinga taratibu. Emediali, sisi tunajua huko ni kazi tu bro. Njoo huku. Tunajua wewe ni Yanga, ndio maana unasemeaga moyoni. Unajua toa sauti bro. Angalia hali kama anavyozidi kunenepa. Huku ni makombe tu.
Mnatembeaje?
Yaani sasa tunatembea hivi.
Saizi mwendo huko.
Umeona, kwa mara ya kwanza timu yangu naiona inachukua makombe matano mfululizo.
Makombe?
Matano mfululizo. Ni furaha moja kubwa sana ni.
Ah, matano yapi bwana?
Na zuri zaidi nampiga mtani ananikabidhi kombe uwanjani, ni kitu ambacho mimi nafurahi sana katika maisha yangu. Na enjoy sana. Na ndio maana naipenda sana timu yangu ya Yanga na nitaendelea kuipenda timu yangu ya Yanga. Pia na washauri na wananchi wenzangu tusiolipia kadi za Yanga tuendelee kulipia kadi zetu. Umeona, ili tuisongeze timu yetu iendelee kuvuta mbele zaidi.
Bwana mtani alianza na ubaya ubwela msimu huu. Umeuona?
Ubaya ubaya tumeuona, lakini siku zote wenzetu nakwambia huwa maneno yanamrudia mwenyewe. Ndio maana wenzetu kuna kauli wanasema kwanza tafakari kabla hujachukua hatua. Mwisho wa siku kile kilichowafanya wao kuonyesha ubaya ubwela ndio kimekuja kimewatokea wao kweli. Ni ubaya ubaya umewarudia wenyewe. Kwa sababu ni sisi ni watu ambao siku zote da Yanga Afrika ni watu ambao tuko makini na tuko sahihi, na ndio timu ambayo yenye mashabiki huwa waelewa na viongozi wake waelewa, na huwa viongozi wanafanya kitu kilichokuwa sahihi, na sisi mashabiki na wanachama pia tunapata kitu kilichokuwa sahihi.
Bwana wanasema mmewalazimisha kucheza.
Hapana, hatujawalazimisha kucheza. Ile ni dhahiri shairi, ni kucheza ni sote, sio kuwalazimisha kucheza. Ila wao viongozi wao wenyewe viongozi wao wameshindwa kuwa control mashabiki wao, kwa sababu siku zote mashabiki huwa ndio mtaji katika timu. Kwa hivyo kitu ambacho nilichokuja kusema kwamba hatuleti timu uwanjani, mashabiki washakata tiketi zao, umeona, wanatulia, wanaangalia msimamo, kweli ni timu haiwezi kaingia uwanjani, lakini mwisho wa siku tunakuja kuposti timu inakuja uwanjani na mtu alishakata tiketi. Umeona ile mechi kama msemaji wetu wa Young Africa alivyosema, ni mechi ambayo kwamba ilikatwa tiketi nyingi, tiketi zaidi ya 51,000, lakini angalia uwanja watu walioingia ni wachache. Lakini yote yale kutokana watu hawajafanyaje, hakuna hamasa iliyotokea upande wa pili kama inakuja nini, inakuja timu. Siku zote mtu ambaye yule aliyekuwa mwenye haki zaidi na huwa ndio anapata haki ile inayostahili.
Sawa, wewe umetokea wapi bwana kuja kuifuata Yanga yako?
Mimi nimetokea Morogoro, Morogoro nimeshuka juzi, niko maeneo ya Vingunguti.
Morogoro.
Kwa hivyo sasa hizi nimesogeza hapa
Safari mpaka
mpaka Jangwani.
utaratibu wa mashabiki umekaaje hapa? Yani kwa nyinyi ambao mmefika, nini ambacho mmezungumza?
Cha kwanza kabisa kwa mimi bado sijazungumza jambo lolote na mashabiki wenzangu na sijajua ratiba yoyote zaidi ya kufuata muongozo ule tuliopostiwa katika sisi kwenye akaunti yetu ya Young Africa kwamba safari maana yake timu itafika saa 4, lakini nahisi bado zaidi ya saa 4 kwa dalili ilivyoonekana. Kwa hiyo sisi muda wote waje saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 10 tunaisubiria timu yetu. Tuko hapa tunaisubiri timu. Hatuondoki hadi tuione timu yetu.
Bwana mchezaji bora kabisa kwa msimu huu kama mwananchi ambaye unasema ikitoka tuzo ama wewe ungekuwa unatoa tuzo ungempatia, ungempa nani?
Kwa mimi wachezaji wote katika timu yangu mimi ya Young Africa wote ni wazuri sana. Na wote kila mtu ana nafasi yake. Umeona, kwa sababu siku zote huwezi ukamsifia anayekimbia, lazima umsifie naye anayekukimbiza. Umeona, lakini mimi kama mimi mchezaji ambaye ninayemkubali zaidi ambaye amepambana kwa jasho na damu, Pacome pamoja na Masi.
Kome na Masi. Bwana sawa sawa. Nyuma yako kuna polisi hapo, inaonekana uratibu wa masuala ya kiusalama na wenyewe unakwenda vizuri. Nini ambacho unaweza ukawaambia wananchi kuhusiana na swala zima la usalama kwa namna ambavyo wameliona?
Cha kwanza kabisa mimi ninachoshukuru jeshi letu la Tanzania linatulinda sisi wananchi, na ndio maana hata hapa tulivyo tumefika, tulikuwepo sehemu sio rafiki, sehemu ya barabara, lakini jeshi la polisi likatuchukua likatuweka hapa kwenye bustani ili tutulie. Usalama upo wa kutosha, tena mkubwa mno. Maaskari wanatulinda kifasaha, tena kwa amani na upendo. Yaani na sisi pia na washauri wananchi wenzangu, tuendelee kudumisha amani, tuendelee kulinda miundombinu ya hapa, tukae sehemu iliyokuwa rafiki ambayo ile tufuate jeshi la polisi jinsi linavyotuambia kwamba tukaeje. Umeona, hiko ndio cha kufuata, lakini jeshi la polisi liko sahihi na limetupokea na tupo nalo.
Bwana, mna nyimbo yenu moja kali sana sasa hivi inatamba, unaijua?
Yaani nina nyimbo nyingi tena nyingi sana, lakini hii ya mtaalamu wetu Konde Boy inanikosha sana.
Ya. Sio
Zote ni kali, zote ni zetu, zote ni zetu. Zote ni zetu. Yaani kila nyimbo yote inayoimba ya Young Africa ni nyimbo moja nzuri mno, kwa sababu ni nyimbo ambayo inaelimisha na inafundisha, sio nyimbo ambayo inatoka nje ya jamii ya watu.
Sawa, Simba mtani wako unamwambia nini leo? Ajiandaeje?
Kiukweli kabisa mimi Simba ni mtani wangu, lakini huwa siku zote mimi ninachopenda ili utani uwe mzuri, muwe mnashindana. Umeona, mnavyoshindana basi utani unapokuwa mzuri. Mimi ninachoomba ndugu zangu watani, hasa wanachama, kitu ambacho kilichosababisha nimemsikia mwenyekiti wao, maana yake sasa hivi lawama inakuwa kubwa kwa mwenyekiti. Mwenyekiti kama vile vile tunavyojua, mwenyekiti sio anasajili timu. Mwenyekiti yani yuko katika bodi ile ya usajili. Mwenyekiti wa Simba yeye anakuwa kama mjumbe, yani sijui mjumbe gani, yani hayupo. Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi mimi ninachoomba ili timu iende sawa, mimi nawashauri mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba kulipia kadi zao. Walipie kadi zao ili kuendesha timu yao ipate nini, support. Alafu pia wasipende kumlaumu mtu kwa sababu mtu yule yeye hachezi. Umeona? Kwa hivyo moja, tujilaumu sisi wenyewe, yani wao wenyewe wajilaumu. Umeona? Wao ndio wanatakiwa waisupport timu yao. Kama si Young Africa, huwa sisi tunaisupport timu yetu sehemu yote. Tunasafiri sehemu kokote ilipo. Ile ndio upambaniaji wa timu, tunalipia kadi za wanachama. Umeona? Ile ndio faida ya ambayo ya kupambania timu yako.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.